Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupigania katika maisha yetu, jina lake litukuzwe sana. Karibu tena katika wasaa mzuri wa kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ikiwa ni Septemba 29, somo letu lina kichwa kinachosema vuka, chukua, gawanya, tumikia. Vuka, chukua, gawanya, tumikia. Basi tuombe. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Ni wasaa mwingine tena tuko mbele zako, tunahitaji uongozi wako. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, tufundishe na tuelekeze sasa mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Naanza kwa kusema ahadi za Mungu zinapokelewa kwa imani na kutii neno la Mungu. Wana wa Israeli walishindwa kumiliki na kuingia katika nchi ya ahadi ambayo walikuwa wameahidiwa kwa sababu walikoswa imani na kutii. Hawakuwa na imani na utii, na ndio maana tunaona wanachelewa kuingia katika nchi ya ahadi, lakini pia hata ambao wanaingia ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu ya utii na kukoswa imani. Hata katika maisha yetu kuna muda tunaweza tukakosa vitu vya msingi au tukachelewa kufikia malengo fulani kwa sababu hatuna imani juu ya Mungu wa mbinguni na hatuna utii kamili mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tunapaswa tutoe utii ikiwa ni faida katika maisha yetu. Tunapokuwa na imani mbele za Mungu, sio kwa ajili ya Mungu ndio ananufaika, ni sisi wenyewe ndio tunanufaika. Kwa nini? Kwa sababu imani inatusaidia tufike pale ambapo Mungu anatakiwa tuwe kwa muda na kwa wakati sahihi. Kitabu cha Yoshua kina sehemu kuu nne na kila moja ikiwa na ujumbe maalum. Ukisoma sura ya kwanza kitabu cha Hezekia na kuendelea, utakuta imegawanyika katika makundi makuu manne, ambao sasa kila kundi likiwa na ujumbe maalum. Kundi la kwanza limebeba ujumbe unaosema vuka, ambao anasema Mungu anamthibitishia Yoshua kuwa yuko pamoja nao. Mungu anapomwambia Yoshua vuka, haimaanishi kwamba Mungu hakuwa pamoja nao. Mungu alikuwa pamoja nao. Katika Yoshua ile 1 fungu la 5 anasema hakuna mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu anamthibitishia Yoshua kwamba hatompungukia wala hatomwacha. Kwa hiyo aendelee kusimama na kuwa na moyo ushujaa. Hata leo katika maisha yetu, ili fungu pia bado linatumika katika maisha yetu na bado lina nguvu ile ile, ni kwamba Mungu amesema na ameahidi kwamba hawezi akatupungukia wala kutuacha. Muda mwingine unaweza ukapitia magumu ukahisi kana kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na yuko bize kuhakikisha anakuokoa. Laiti kama Mungu asingekuwepo, hata pale ulipo usingekuwepo, yaweza kuwa ungekuwa mbali zaidi, lakini kwa sababu Mungu yupo, anapunguza yale makali unayoyapitia. Yale unayoyapitia sio kwamba unastahili kuyapitia hayo, ni zaidi ya yale, lakini Mungu anapunguza yale makali akiendelea kukusogeza siku baada ya siku. Jambo la pili, ujumbe wa pili, anamwambia ni kuchukua. Inaonyesha jinsi msaada wa Mungu ulivyokuwa mkubwa katika maisha yao. Ndio maana ukiangalia Yoshua katika ile sura ya 5 fungu la 13, tunaona Yoshua anaongezewa jeshi. Anasema fungu la 15 anasema Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia juu, akaona ghafla mtu mmoja mwanaume amesimama amemkabili, naye alikuwa na upanga uliofutwa mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, we upande wetu au upande wa adui zetu? Inaonekana jinsi ambavyo Mungu anamuongezea Yoshua jeshi kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata muda mwingine unaweza kujiuliza maswali, ni kwa nini Yoshua anaona mtu ana upanga lakini bado anaendelea kumfuata? Ni kwa sababu Yoshua alikuwa amejifunza uaminifu wa Mungu katika maisha. Alitambua na kuelewa kwamba hawezi akaachwa, ndio maana akutishwa na upanga. Ila aliona ule upanga ni sehemu ya kusogelea, ikiwa ni adui wake, alijua kabisa Mungu ameshamshindia. Hata sisi katika maisha yetu hatuna sababu yoyote ya kushindwa kumkaribia Mungu wa mbinguni. Lazima tumkaribie Mungu wa mbinguni kwa ujasiri wote. Kwa nini? Kwa sababu ushindi tayari Mungu ameshatushindia. Lakini ujumbe wa tatu tunaopata katika kitabu cha Yoshua anamwambia gawanya. Anasema Mungu anao utaratibu katika majukumu yake na vitu vyake. Kumbe Mungu katika majukumu yake anao utaratibu na vitu vyake. Na ndio maana tukiangalia Yoshua 13 fungu la 17, tunaona jinsi ambavyo Mungu anampa Yoshua maelekezo baada ya kuwa amekuwa mzee kwamba agawanye nchi ili kusudi aweze kuacha watu waweze kutumika wakiwa salama salimini mikononi pa Bwana. Kwa sasa katika maisha yetu tunayo kila sababu ya kuzingatia utaratibu wa Mungu aliyouweka katika maisha yetu. Hatupaswi kutumia akili zetu wenyewe kufanya mambo ya kiungu. Hatupaswi kutumia uelewa wetu kuendesha mambo ya Mungu. Ni lazima tukubali kunyenyekea chini ya miguu ya Mungu wa mbinguni. Tukisha nyenyekea Mungu, turuhusu pia Mungu hatutumie kama anavyotaka. Jambo la nne ni kwamba tumika. Sikia, viongozi wanao wajibu wa kutamka baraka kwa wanaowaongoza na kutambua kazi yao. Yoshua anatambua wale aliokuwa akiwaongoza. Unajua, ili kusudi uonekane ni kiongozi bora, ni lazima wale unaoongoza wawepo. Hauwezi ukasema ni kiongozi ukiwa kuna watu ambao unawaongoza. Na ndio maana Yoshua sasa inafikia muda baada ya kuwa anaona umri umeenda, anaanza kutamka baraka juu yao. Anatambua uwepo wao. Na kweli ni kwamba Yoshua anaonekana kiongozi mzuri ni kwa sababu aliyokuwa akiongoza walimsikiliza. Na kama watu wasingekuwepo ambao Yoshua anawaongoza, ukweli uongozi ulikuwa hakuna. Hata katika maisha yetu, muda mwingine viongozi ni lazima tutambue uwepo wa wale ambao tunawaongoza, hata kama ni wa chini kiasi gani, ni lazima tuutambue. Tukishautambua tutamke baraka juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kazi ya Mungu inahitaji mwitikio chanya na wakina wa waaminifu wa watu wake. Mungu anachokitaka kusudi tufanye kazi yake, tunahitaji tuwe na mwitikio chanya wa uaminifu katika maisha yetu, ambao sasa tunaifanya kazi kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu majukumu yote ya kimbingu ni ya utaratibu. Hakuna jambo la Mungu lolote ambalo sio la utaratibu, vyote ni vya utaratibu, na sisi kama watoto wake ni lazima tufuate utaratibu aliyoweka. Pia tunapaswa kutii na kufuata yote ambayo Mungu ametuamuru kuyafuata. Kama kiongozi au mshiriki yoyote au mtu yoyote unayenisikiliza, ni kwamba sisi tunao wajibu wa kufuata kile ambacho Mungu anataka tukifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna uzuru au sababu yoyote ya kutofanya jambo la msingi katika maisha. Hakuna kabisa, hakuna na halitokuwepo. Ni lazima tutii na kusikiliza maagizo ya Mungu, ndipo ufanisi unaweza ukapatikana katika kazi zetu za kila siku, katika familia, katika ajira. Tukitii na kufuata yale maagizo yote ambayo Mungu ameyasema, ushindi tunao. Lakini tukitumia akili zetu tukashindwa kumsikiliza Mungu wa mbinguni, elimu zetu ni bure, hazina matokeo yoyote. Nikupendekezee rafiki yangu, ebu tumtafute Mungu katika roho na kweli. Tuombe. Asante Baba kwa kutufundisha na kutukumbusha jinsi tunavyopaswa kukutafuta wewe katika roho na kweli. Endelea kuwa pamoja nasi, ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu atubariki sana.